Huku jamii za wafugaji zikihisi ghadhabu ya ukame, wakazi wa kijiji cha Kipendi, kaunti ya Tana River wana furaha tele kwa kununua mifugo iliyodhoofika na kuwanenepesha kwa bei nzuri. Hudal Mikal anasema kuwa siku za nyuma walikuwa wakifuga mifugo yao kwa njia ya malisho huria.
Sasa wanyama wanadhoofika, inabidi ni kuenda nao sehemu za mbali, ama wakati mwingine ukatekate hizi matawi za miti ndio wawekee wakule. Sasa wanakuwa wana njaa, hawana hata ile nguvu ya kutembea kufika huko mbali.
Kufadhaika kwa wakulima, fahali au ng'ombe aliyedhoofika anauzwa kati ya shilingi 1,000 na shilingi 3,000 katika masoko ya eneo hili, na hii imesababisha wadau mbalimbali kujitokeza kuwasaidia. Mikal pamoja na kikundi chake wamekumbatia kilimo cha malisho na sasa wanaweza kununua mifugo iliyodhoofika kutoka kwa majirani zao na kuwanenepesha kwa ajili ya soko.
Nyasi tukikuza huku upande wetu, kwa sababu hatuna hiyo ukulima, tunaweza tukauza kwa majirani zetu wakati ule kuna ukame, wakasaidika nao.
Kukuza malisho kama vile mtama ambao hujulikana kama kinyaruka na Dorichas lablab ambaye kwa kawaida hujulikana kama njahe ambayo huitumia kuitengenezea silage kwa ajili ya kulisha mifugo yao wakati wa ukame, imewezeshwa kuwa kilimo na chombo kipya katika kaunti ya Tana River.
Hapo mbeleni wanyama wetu tulikuwa tunawatembeza kwa shamba zetu ambazo ni nyasi tu zile kiasi. Hatukuwa na hiyo elimu ya kupanda hizo nyasi, ni zile nyasi za kawaida. Wakati zinaisha basi wanyama wetu huwa wanapata shida.
Profesa Raphael Wahome, mpelelezi mkuu wa mradi wa Tana River Beef, anasema kuwa kaunti ya Tana River ilikuwa mojawapo ya kaunti kame na nusu kame nchini ambayo imeathiriwa pakubwa na mabadiliko ya hali ya hewa. Hii imeweza kuongeza kasi ya ukame kila baada ya miaka 10 na kupunguza idadi ya mvua.
Now these forages are high yielding. They produce a lot of biomass. They also are very nutritious in terms of energy and protein. And in an area that is as dry as this, provided that there is water, it is so hot that they grow very fast. We're able to demonstrate here that we can produce 3 to 4 times as much fodder from these plants as would be produced by similar species in Machakos or Lanet.
Profesa Wahome anasema kuwa ulishaji wa malisho unaweza kuunda nafasi za ajira kwa vijana katika kaunti hiyo.
In actual fact, traditional pasture species are getting depleted because of the dryness, leaving bare ground. And cattle mortality is increasing because of scarce feeds.
Daktari Elkana Nyambati, mwanasayansi mkuu wa utafiti, anasema takriban asilimia 80 ya nyama ya ng'ombe ambayo inazalishwa nchini inatoka katika maeneo kame, lakini kuna changamoto ya kuzalisha wanyama bora kwa nyama.
The demand for beef locally is about 700 metric tons, but even the demand for export is also huge. But currently, because of those challenges we have said, mainly of the lack of improved breeds, lack of feeds, and even lack of the management practices and use of those improved forages, conserving forages when they are in plenty and availing them during the dry season, we are not able to meet the demand. And even the market for export is huge. As you can see, Tana River here is close to the port in Mombasa for the export processing zone. So if we are able to produce enough beef, we can satisfy the local demand and even for export.
Profesa Wahome anafichua kuwa kilimo kama taaluma inapoteza umaarufu kama taaluma zingine, ingawa mustakabali wa ulimwengu ni kilimo. Idadi ya wanafunzi katika taaluma hii inatisha. Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Ode Francis.